Sema kilichopindishwa leo kinanyoshwa tena, kinanyoshwa tena kwa jina la Yesu.
Kilichopindishwa leo kinanyoshwa tena, kinanyoshwa tena kwa jina la Yesu.
Piga tena makofi mazuri kwa Yesu. Napokuwa naongelea habari ya kilichopindishwa, maana yake hicho kitu kimetolewa katika hali ya uhalisia. Wakati Mungu anakuumba wewe hapa duniani, Biblia inasema aliona kila kitu ni chema. Maana yake kila kitu kimenyooka, hakijapindishwa pindishwa, kila kitu kilikuwa ni kizuri. Kwa hiyo kupindishwa, maana yake kuna aliyekipindisha kitoke katika hali ya kawaida yake kiingie katika hali ya uharibifu. Kwa hiyo kuna anayepindisha kile ambacho Mungu alikinyoosha kwenye maisha yako, na anayekipindisha si mwingine ni adui Ibilisi. Shetani kazi yake kwa wanadamu ni kupindisha mambo ambayo Mungu aliyanyoosha tangu kuzaliwa. Yeye kazi yake ni kuyapindisha ili yasiwe na mafanikio. Jambo lolote likipinda kwako haliwezi likawa na matokeo mema kwako. Kwa hiyo adui anajua ili usifikie malengo mazuri, anapindisha hilo jambo lisiendelee. Unaweza ukapindishwa ndoto zako zisiwe na mwelekeo mzuri, zikapinda. Badala ya kuonyeshwa mafanikio ukaanza kuonyeshwa hasara. Manake ni adui amepindisha hizo ndoto, amepindisha hayo maono ulionayo. Badala ya kuelekea mahali penye furaha yako, unaanza kuelekea mahali penye huzuni. Ni adui amepindisha. Bwana asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kuna aliyepindisha kile ambacho Mungu alikinyoosha kwenye maisha yako. Kuna watu walikuwa na ndoto za mafanikio, lakini shetani amekuja kugeuza ndoto za mafanikio kwenye maisha yao. Mafanikio yamekufa, imeingia hasara kwao. Si Mungu aliyesababisha hasara, bali ni adui ndiye aliyekuja kuondoa hiyo hasara. Kuna wakati unawaza kuinuka, lakini baada ya muda mfupi unaanza kuwaza tena kutoendelea. Wakati hujapata fedha, unawaza Bwana ukinipatia fedha nitafungua duka kubwa sana. Lakini siku ya siku fedha zimeingia, lile wazo linapotea. Maanake adui anapindisha yale maono mazuri ambayo Mungu aliweka ndani yako. Pesa zikiisha, wazo linarudi tena kwamba nimefanya nini? Mbona nilikuwa nimeomba nipate fedha ili nifungue duka, kwa nini tena pesa nimepata? Lile wazo limeondoka. Maanake adui anajua wazo lako likinyooka, mambo yako yatanyooka. Wazo lako likipindishwa, hata mambo yatapinda. Hicho ndicho anachokifanya adui. Wengine wanaomba kwamba nikiolewa, Baba nitakutumikia kwa viwango vikubwa sana. Siku umeolewa, wazo la kumtumikia Mungu linaondoka. Sio wewe, ni adui amepindisha lile kusudi jema. Maana yake uwaze vibaya ili ukutane na matokeo mabaya. Hauwezi ukawa salama kama mambo yako yameharibika. Kwa hiyo adui anapambana na amani yako na furaha yako ili uchungu uingie kwenye maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo adui anapindisha. Leo tunaenda kuyanyosha kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen. Yale ambayo adui alikuwa ameyapindisha kwako, Mungu amenituma leo kuja kuyanyoosha na yatanyooka, kwa sababu Mungu ameniagiza mahali hapa. Sema tena amen. Hakuna mchawi atakayesimama juu yangu leo, kwa sababu Mungu ameniamini. Na maandiko yanasema Bwana akiwa upande wetu, hakuna tena aliye juu yetu. Na kama Bwana yuko upande wako, hakuna tena aliye juu yako. Tunamwamini Mungu aliye hai, yeye mwenye uwezo wa kunyoosha mapito yetu na atanyooka kwako kwa jina la Yesu aliye hai. Yohana akainuka akawaambia watu, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito, maana mapito yalikuwa yamepinda na aliyekuwa amepindisha ni adui. Yohana anainuka anasema, mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani, nimekuja kuyanyoosha mapito yenu, maana Yuko Bwana anakuja. Hata mimi nasema asubuhi ya leo, ni sauti ya mtu aliye nyikani, nimekuja kuyanyoosha mapito yenu yawe salama kwa jina la Yesu. Sema tena amen. Ukisoma Biblia kitabu kile cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ile ya 3 na ule mstari wa 8b, uanze kuona namna adui anavyopindisha mambo, alafu Yesu anakuja kuyanyosha. Kwa hiyo hapa kanisani vinavyoongea kuna matatizo, lakini hapa kanisani kuna Yesu yupo. Na kama Yesu yupo, anayaondoa yale matatizo ambayo yamekupindapinda kwenye familia, yamepindisha pindisha ndoa yako, yamepindisha mafanikio. Yesu yuko hapa leo kwa jina la Yesu. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu ambaye ndiye Yesu alidhihirishwa duniani ili asiharibu kazi ya shetani. Kwa hiyo Yesu amedhihirishwa duniani leo ili asiharibu kazi ya shetani. Kazi ya shetani ni nini? Kazi ya shetani ni kupindisha mipango na maono ya mtu. Lakini Yesu amekuja kuharibu hiyo kazi ili wanadamu wasiishi tena kwenye mazingira yaliyopinda, bali waishi kwenye mazingira yaliyonyooka, mambo yao yanyooke kwa jina la Yesu. Hakuna mwingine duniani aliyetumwa mwenye uwezo wa kuyanyoosha mapito yako, bali ni Yesu peke yake. Sema tena amen. Kwa hiyo leo tarajia mambo yako kwenda kunyoka. Sema mambo yangu yanaenda kunyooka. Sema tena mambo yangu yanaenda kunyooka. Mshike jirani yako, mwambie mambo yangu yanaenda kunyooka leo. Yaani unavyoongea ndio inaenda kuumbika. Kwa sababu uzima na mauti ziko ndani ya uwezo wa ulimi wako. Maana ukiongea yanaanza kutendeka kule kule yaliko. Na kuna wengine mko hapa ndani ya tumbo unaanza kusikia maumivu fulani. Na maumivu hayo yanaanza kuondoka hivi unavyoongea. Kwamba mambo yangu yanaanza kunyoka, maumivu yanaanza kuondoka yenyewe. Sema tena amen. Sema tena amen. Kitabu cha Mithali sura ile ya 3 na ule mstari wa 6. Mithali sura ya 3 na ule mstari wa 6. Soma hapo.
Amen. Mithali sura ya 3 na mstari wa 6.
Naam.
Biblia inasema, katika njia zako zote mkiri yeye,
Katika njia zako zote mkiri yeye,
naye atayanyosha mapito yako.
naye atayanyosha mapito yako. Katika njia zako zote mkiri yeye Bwana, alafu yeye anakuja na anyoosha mapito. Kumkiri manake ni kumwamini. Unapofikia hatua ya kumwamini Mungu, yeye lazima ayanyoshe mapito yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema tena amen. Ukimkiri Bwana ya kwamba wewe ni Mungu wangu, wewe Mungu unaweza kuniokoa, maana yake umemwamini, lazima Bwana achukue hatua ya kuja kuyanyosha mapito yako. Wewe umeokoka, umemkiri Bwana, tarajia leo mapito yako kwenda kunyooshwa na Bwana. Sema tena amen. Mapito yako yananyooshwa baada ya kumkiri Bwana. Maana yake kila aliyemwamini Yesu mapito yake hawezi akapinda, kwa sababu Bwana amekuja kwa ajili ya huyo aliyemkiri ili mapito yake yanyoshwe. Sema tena amina. Unanielewa hapa nachokiongea? Tunaelewana wa mama na wa baba? Haleluya. Wewe uliyemwamini Yesu, lazima mapito yako ulionayo Mungu anaenda kuyanyosha leo. Ukisikia katika njia zako, maana yake ni mipango, ni mikakati ulionayo. Una njia nyingi unataka kuziendea. Leo hivi ninavyoongea, una maono yako ndani yako. Kuna mambo nawaza Mungu akufanyie. Na ukitafakari kuna mambo mengi yamepinda yaendi. Lakini tarajia muujiza leo ya kwamba Mungu anaenda kuyanyosha mapito kwa jina la Yesu. Sema tena amina. Na Yesu akishuka mahali popote, hakuna tena wa kuzuia. Mizimu huwa inanyamaza kimya. Majini huwa yanafuata mkia, yanakuwa kimya. Ndivyo itakavyotokea dakika chache zinazokuja kwa jina la Yesu. Kama kuna waganga kwenye ukoo wenu waliopindisha maisha yenu, hayaendi vile inavyotakiwa, biashara yako haiendi vile inavyotakiwa, kazi yako haiendi vile inavyotakiwa.
Simama, lazima biashara inyooke kwa jina la Yesu. Unafanya biashara huoni matokeo, imepinda. Yuko anayeweza kuinyoosha asubuhi ya leo. Sema tena amen.